Exclusive.
Kutoka headquarters za Duma TV, leo tupo na mshindi wa BSS mwaka 2006 na 7. Unamkumbuka jina lake? Hebu acha nikuweke kwenye mabano afu baadaye atajitambulisha. Japo mimi namfahamu, inawezekana ukaanza kuwaza hivi nani, afu kipindi hicho kumbe unachanganya. Tupo naye hapa kupitia Duma TV. Hii hapa ni D Exclusive. Tunapiga naye exclusive kuanzia michakato chakato kuanzia 2006 kwenye ushindi wake hadi na 7 hadi na BSS ya leo tunazungumzia ya mwaka 2020. Mambo vipi mzee?
Si poa, mambo kwema sana.
Kwema? Mzima?
Kama hivi unavyoniona niko tele tu mzee.
Jina lako?
Anaitwa Jumanne Idi.
Jumanne Idi. Mimi nilikuwa najua Jumanne Idi, lakini watu unajua wanaotazama interview wanasema hivi ni ndo yeye, mbona sasa hivi kawa mbavu? Ndo yeye bwana Jumanne. Hebu hakikishe kama ndo Jumanne bwana. Wagusie vile vipengele vyetu vile vya 2006 na 7 kidogo tu tuonjeshe.
Okay, kwanza ni ili wanijue Jumanne Idi chapchapo. Kuna ngoma moja niliimba ya wazazi. Sema nafikiria ni vipi ningezaliwa kama baba na mama msingefunga ndoa, na hata wale mlio nje ya ndoa. Nasema wote ndiyo tumeshazaliwa, ila kitu kimoja mi nataka kuambia, baba na mama ni miungu ya dunia, waloyafanya mengi mpaka kuzaliwa, mpaka sasa kijana umeshakuwa. Nolila, nolilaga, nolilaga, wewe mama, nolila, nolila, nolilaga, nolilaga, wewe mama.
Hapo hapo bwana. Hivi hamjamkumbuka kweli? Mimi nakumbuka nilishawahi kupigwa fimbo kwa sababu ya kufuatilia BSS. Nakumbuka nilikuwa darasa la 6 la 7 kitu kama hicho hapo. Ila nilikuwa yani moja ya watu ambao wanapenda kufuatilia BSS mwaka huo. Na nakumbuka ulivyochukua ushindi mimi nililia.
Yeah, hiyo safi sana. Hiyo inaonyesha jinsi gani umekuwa na ile real love na kile nilichokifanya.
Lakini na naona ni blessing day kwangu mimi kwamba mtu nilikuwa namuona kwa miaka hiyo afu leo ninafanya naye interview live. Kwangu mimi ni blessing. Sasa tutoke huko. Mwaka 2006 na 7, sawa? Ulipochukua ushindi, unadhani ni vitu gani vilivyokupa ushindi kwa ambaye hajui au kwa ambaye ameshasahau?
Oh, technique na lakini pia ukiachilia hayo ile nidhamu ya kile kitu ambacho nilichokuwa nakifanya. Cha kwanza nilikuwa mtu mwenye nidhamu na mwenye kujishusha, lakini pia naheshimu wakubwa, naheshimu wadogo, wale ninaoshiriki nao, washiriki wenzangu, judges, zile comment za judges kwangu mimi kwa sio kwamba zinani disappoint, bali zilikuwa zinaniongezea kujifunza kwa kile nilichokikosea kwa wakati ule. Kwa hiyo kila ninapokosolewa huwa naenda kurekebisha, nikija tena na kuwa tayari niko vizuri, kwa hiyo nilikuwa nasonga kwa staili hiyo.
Ni vitu gani unavikumbuka kwa majaji ikiwemo Madam Rita? Kwa sababu nikizungumzia Madam Rita kwa nyinyi ambao ulikuwa unashiriki BSS miaka hiyo mnasema da bwana we hapa kuna moto. Ni vitu gani unavikumbuka unasema kwamba hivi sometimes vilikuwa vinaenda kukatisha tamaa kabisa yani, lakini unakaza?
Ilikuwa inaogopesha pale unapokuwa labda mpo backstage alafu zamu yako imefika, ama mtu yani tuseme kabla ya wewe kuna mtu aliyetangulia mbele yako, alafu yule akitoka yule tu inaingia namba yako. Kwa hiyo kile kitendo ukitoka labda mimi niko namba 9, akiingia yule namba 8, mimi huku naanza kupata hofu kubwa, unaona, na ile mood inaanza kushuka, uoga kidogo, jasho linakutoka, hata kama uko kwenye AC kali, jasho linatoka, unaanza kuwaza itakuwaje, labda naweza nikapuyanga pale, unajua jaji atasemaje. Kwa hiyo iko nakumbuka kilikuwa kinanipa mashaka sana mara nyingi, mara zote sijawahi kulizoea ile shindano mpaka nashinda. Yani sijawahi kuzoea kwamba sasa hivi niko vizuri tu, no, sina pressure, hapana. Kila show yani ilikuwa kwangu lazima pressure ianze. Alafu nikifika pale ndio na kulingana na mood ikishapanda ile naanza kuona saa kumbe naweza. Yani naweza nikafanya maajabu na jaji wakanielewa hivyo.
Sawa. Twende kwenye final. Siku hiyo unatangazwa Jumanne Idi ndo mshindi wa BSS. Ulikuwa kwenye situation gani au ulikuwa unajiamini vipi kwamba wewe ndo utakuwa mshindi siku hiyo?
Kwanza nilikwambia sijawahi kuyazoea yale mashindano mpaka siku ya mwisho ya finali. Yaani sijawahi kuzoea ninapoingia kwenye performance. Umeelewa? Kwa hata kwenye finali ilipofika, mashabiki nilikutana nao nje kabla ya show mapema ile, wakawa wananipa hope kwamba wewe ndo mshindi, wewe ndo mshindi wetu na nini. Na kweli nilikuwa naona watu wakiwa support kubwa, hata wanafunzi wa shule za Upanga pale na nini walikuja hivi nje. Na wote baada ya kuniona tu nimeingia walinivamia, unaona, na kila mtu, ile watoto wadogo Kila mmoja anakupa mkono kwamba tunakupenda, tunakupenda. Kwangu mimi ilikuwa ninaona kabisa leo kuna fursa ya mimi kufanya kitu kikubwa, lakini je, nikiwaangusha pale katika siku hii ya mwisho itakuwaje? Kwa sababu watoto na wamama zao na wadada zao na kaka zao na wababa zao, niona kwa asilimia 99 walikuwa wananisupport na wakinionyesha kwamba leo gari lazima uchukue, gari lazima uchukue. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kama nitachukua itakuwa poa, lakini nitachukuaje kirahisi hivyo wakati tuko wengi, unajua eh? Ya, kwa hiyo sikuwahi kuzoea. Ile siku sikuwa nimeitarajia, lakini ilipofika pia nilichukulia kama ni siku muhimu kwangu na ya kihistoria kwenye maisha yangu.
Sawa. Baada sasa ya na Jumanne Iddi kutangazwa kwamba ndo mshindi wa BSS 2006 na 7. Nataka sasa, yani hiyo situation iliyokukuta baada ya kutangazwa, nini kilitokea kwako?
Baada ya kutangazwa, kilichotokea kwanza, nilikuwa ni mtu ambaye nimepata kama shock, mshtuko hivi, unajua, na nikaona kwamba kweli ni mimi nikiangalia nilivyo struggle, nikiangalia maisha yangu nilikotokea, jinsi ilivyoanzia, unajua nimekaa sana Tandale hapo, wanajua washikaji maisha yetu, wanajua ile, yani ile hustling niliyopitia mimi, alafu pale nilipokuja kutangazwa kuwa mimi ni mshindi, nikaanza kuiangalia hii Tanzania alafu na East Africa, nikajiangalia jinsi nilivyo, umri wangu na kamwili kangu kalivyo, alafu na hadhi nilivalishwa siku ile. Kwa kweli nilikuwa niko katika wakati fulani ambao kiukweli kila siku nikilala hivi nikiamka naambia, unajua Mungu sometimes anaweza akawa na mtu ambaye nyinyi hamjamtarajia alafu akamfanya yeye ndio kuwa mtu wa watu. Si umeelewa? Kwa na mimi ndio hivyo ilivyonitokea. So kwangu ilikuwa so fun. Yeah.
Kwa kauli uliyoiongea hapo ya mwisho kabisa, na nukuu kwamba Mungu anamtengeneza mtu wake, kwamba unaweza kuwa umemwandaa huyu hapa afu mwisho siku kumbe Mungu ameshampanga mtu wake. Una maana kwamba BSS wanakuwa na watu wao wameshawapanga, lakini Mungu tayari amesha bless kwa mtu.
Nikwambie, hebu ngoja nivae miwani. Kuna kitu nataka nikwambie. BSS swala la kupanga mtu, mimi kwa sababu siko kwenye ile crew wala sijui na sijawahi kupangwa, lakini ziko pia kila sehemu yoyote ile inahusisha masuala ya kazi ama competition au nini whatever, kuna kuwa na fitna eh? Unajua eh? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaja pale, kuna mtu ana mapenzi tu na mtu fulani na wewe hakupendi tu, sio kwamba yani, sio kama hauna kitu, unacho, ila hakupendi tu, si unaelewa? Kwa hiyo pia kunahitajika sana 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 kumwomba Mungu wakati wote kama unaingia kwenye mashindano kama yale. Hata mimi nilikuwa namuomba Mungu mara nyingi kwamba anisaidie, kwa sababu wale watu na deal nao mimi siwajui na wao wanijui, lakini kwa naona wakati mwingine kuna hali fulani kama vile mtu anakubagua tu. Ni mtu muhimu, ni mtu ambaye unahitaji kuwa naye sana, au nyinyi wote kama washiriki mnahitaji kuwa karibu naye au kuwa karibu nao, lakini unakuta kuna watu kabisa anawatenga, anaona hawa ndio kama watoto wake, afu wengine wanakuwa sio kweli. Yeah.
Kweli Madam Rita huwa na roho mbaya sana.
Hiyo unajua tunaizungumzia nafsi ya mtu, unazungumzia ile hali ya ndani ya moyo wa mtu. Unajua mimi siwezi kusema Madam Rita ana roho mbaya wakati hajanionyesha hiyo roho mbaya, unajua. Na mtu anasema ana roho mbaya, labda yeye sasa kuna namna ambavyo kuna maisha ambayo ameishi au amepitia kati yake yeye na Rita, anaweza akaizungumzia hiyo, lakini mimi kwangu sijapitia katika hali hiyo ya kwamba amenionyesha labda ana roho mbaya. Unajua kuwa na roho mbaya ni zaidi ya kuua mzee.
Sasa je, baada ya kutangazwa wewe ni mshindi, ulipewa zawadi yako pale pale ama uliahidiwa afu baadaye ukaja ukapewa?
Nilipewa zawadi, sio pale pale, lakini zawadi nilipewa. Ilichukua muda kwa sababu nilikuwa zawadi yangu mimi ni gari, na ile gari ilikuwa na process za kubadilisha kadi kutoka kwenye jina la kampuni kuingia kwenye jina langu, kwa sababu huwezi kuweka jina la mtu wakati hajajulikana nani atashinda. Kwa hiyo kutoka kwenye jina la kampuni kuleta kwenye jina langu it take kama wiki moja hivi, wiki moja au kama mbili, unajua, nikapewa ile gari.
Kwa hiyo ulipewa gari lako pasipo kuzinguana na zawadi ambazo zilikuwa ambatana na gari hilo, ulipewa bila mizingo mizingo miayusho yote ile.
Kwa wakati ule niseme tu kwamba kwa sababu zilikuwa ni vitu, yani thamani, sio pesa. Kwa gari nilipewa, na baada hapo vitu vingine vingine vidogo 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 mimi naita, kwa sababu nilipewa gari, nilipewa na sofa set, Na kipindi kile walikuwa sofa wanatoa hawa watu wanaitwa Living Room, ndio walitoa ile sofa na gari walitoa Benchmark wenyewe. Vitu vingine vingine kiukweli vidogo vidogo, of course mimi sipendangi kuvizungumzia kwa sababu ni vitu ambavyo mimi viko ndani ya uwezo wangu. Yaani ukiniambia habari radio, TV, kompyuta, si nini, ni vitu ambavyo mimi naweza kununua kwa wakati ule, unajua. Tofauti ungeniambia ninunue gari afu sijapewa hela. Kwa sababu shindano lilikuwa tunashiriki, tunashindania milioni 1 tu. Linatangazwa first time tuna milioni 1 na kurekodiwa album. Unaona? Na kufanya mastering South Africa. Unajua. Na ile milioni 1 baadaye, baada ya kuona shindano limekuwa sasa hot sana na Jumanne Idi nafanya balaa, ni swala la kawaida. Ukichukulia zile voting ambazo mimi napigiwa kwa wiki, wewe unaweza kununua range. Sawa eh?
Sasa hivi bado hadi muda huu gari tunalo.
Gari hatuna, unajua gari hatuna. Ile gari sikutaka iwe kama gari ya Mwalimu Nyerere. Yeah, ni gari ambayo nimeona kwamba nimeipata kwa wamenitunza wa Tanzania, lakini pia ni gari ambayo ilikuwa inahitaji matunzo na maisha yangu mimi unajua nimetokea huku chini na familia zetu hizi unajua za Kiafrika. Ukishakuwa tu na gari unaonekana na pesa. Unaona? Kwa hiyo mimi kwangu nikaona gari isije ikawa tabu, nikaisukuma, ikaendelea na maisha mengine ya kawaida.
Nimeanza mbali ili tuje kwenye pointi yetu. Mshindi wa BSS 2019 na 20 hajapewa zawadi yake. Unadhani kuna vitu ambavyo vinaenda tofauti na mipangilio ambao waliipanga, ama yani kuna sintofahamu yoyote unadhani inaendelea hapo?
Swala la sintofahamu labda kulingana na taarifa ambazo zilizopo sasa hivi, lakini na ukweli halisi wa haya mambo ina maana atakuwa anaujua Meshak. Mimi na wewe tunakuwa tu mashahidi na watu wa pembeni. Kwa hiyo hilo mimi nadhani kiundani silifahamu sana, lakini nimeliona, nimesikia na sijalifuatilia kwa sababu sio jambo la muhimu kwangu, ila ni jambo la msingi sana watu kujua. Yeah.
Yeah, mimi naliona ni jambo la msingi sana kwako kwa sababu hawa ambao labda ni washindi ambao wanaendelea yani hili shindano ambavyo linazidi kuendelea, nyinyi ndio mlikuwa ma role model. Kwa hiyo wakiona labda ulipata zawadi yako na wao wanazungushwa hivi, huoni kama kuna kukatishwa tamaa hivi ama unaonaje?
Nimesema mimi kwanza, nimesema hivi, sio jambo la muhimu sana mimi kujua, ila ni jambo la msingi sana watu kujua. Watu, wewe na mimi, kwa sababu mimi nimepita pale, nilikuwa mshindi. Sawa. Na sasa hivi mimi nimekuwa mtu najitegemea, nafanya shughuli zangu na kazi zangu za muziki. Kwa hiyo kusema mimi ni role model, that is true, na lazima inikere kama endapo itatokea kuna mshiriki ama mshindi ametengenezewa mazingira yasiyofaa, ili hata mimi pia inanigusa moja kwa moja, kama Mtanzania, kama shabiki, kama mpenzi, kama mfuatiliaji wa Bongo Star Search. Imenigusa moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi kama kuna aina yoyote ile ya ukiritimba, mimi niseme tu wanatakiwa kuyaweka vizuri haya mambo na isiwe kama ni tabia ama imejitokeza kwa bahati mbaya ama nini kimetokea, si hatujui, lakini Benchmark wao wanajua, unaona, na yule mshiriki pengine anajua kwa sababu alifuatilia maybe, ya, baadaye labda kaona kwamba hana namna nyingine ya kufanya akatumia njia ile. Unaona, mimi nilijua mshindi alishalipwa na wewe pia nafikiri ulijua hivyo hivyo. Kama imetokea haya, basi labda Rita ndo na maelezo haya yote, nini kilimkuta, kwa nini imekuwa hivi, jambo gani hasa limetokea na vitu kama hivyo.
D Exclusive.